Na lazima tukubaliane, manake Mtume kwa nini asiseme ana jabalul ilmi, ambapo kwa sahihi ukisifiwa tu kigogo jamaa kuweka kigogo au jabali nasikia mtu kwamba jabali lenyewe ile, lakini Mtume asema nini? Ana madinatul ilm. Ushawahi kusikia mtu akimsifu shekhe, bana, huu ndio mji wa elimu? Hakuna Kiswahili hiyo, kwa Mtume tu peke yake. Ukitafsiri utasema mimi ni mji wa elimu Madina. Mtume anasema ana madinatul ilm, lakini Mtume atufahamisha hawa wenzetu tusitiane tabu shekhe. Madinatul ilmi, hebu wefikirie tu hii Kisauni ya miaka 20 iliyopita, haya majumba ni haya majumba yamefanyaje? Magorofa tele hapa, eh? Ana madinatul ilmi, maanake hii elimu nao kama mji itakuja kila siku itaongezeka. Tajengwa gorofa la balagha hapa, tajengwa la mantiki hapa, tajengwa gorofa la nahau hapa, la sarfa hapa, la usuli hapa. Ndio ile madinatul ilmi, kwa sababu mji wa Mombasa miaka 73 ukionyeshwa picha sio mji wa Mombasa wa sasa. Mji hufanya nini? Huendelea, na ile elimu hufanya nini? Huendelea. Wakamfuata Mtume mbani madinatul ilmi. Mtume, mna nini? Ya Rasulullah, bidhulmi na hapa imetatiza hii. Nani ambaye hajadhulumu? Mtume ambia bana, ilhaqu nadhiri bin nadhir. Wanazuoni wameweka katika fani pana kitu ilhaqu nadhiri bin nadhir, kuchukua huku kuweka na huku kuangalia. Mtume akamwambia bana, inna shirka la dhulmun adhim. Mwenyezi Mungu asema inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa. Kwa hivyo hapo iliyopendelewa hapo nini? Hiyo dhulma iliyopendelewa hapo nini? Tungeliachwa sisi, subhanallah. Ukidhulumu mushrik.